بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Muharram mwaka 1440 biidhnillahi ta'ala, katika siku ya Jumatano tutaanza kusoma kitabu Al-Muntakhab min Ahadith al-Adab wal Akhlaq. Na kitabu hiki hakuandikwa mwandishi, bali wameandika i'dad nukhba min al-ulama. Kwa kuna kikundi cha wanawavyuoni ambao walizikusanya hizi ahadith zinazofungamana na adabu na tabia nzuri ambazo atakikana Muislamu kujipamba nazo. Na takdim aliyeandika utangulizi katika kitabu Maali Sheikh Salih ibn Abdul Aziz Ali Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, ambaye ni wazir الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد, ni waziri na ni mwanachuoni mkubwa katika wanawavyuoni wa hii asri. Na moja kwa moja biidhnillahi ta'ala tutaingia katika kuanza kusoma mlango wa kwanza, pamoja na kuwakumbusha kuwa njia ambao waliitumia wanawavyuoni hawa katika kuzikusanya ahadith ni kuwa walichagua katika ahadith ambazo ni mukhtasara katika lafdhi zake, maana maneno ni machache lakini aljamia fi maaniha, lakini zimebeba maana kubwa sana ndani yake. Na hadithi zimefikia idadi ya 300 katika hiki kitabu, na biidhnillahi taala tutakuwa tukisoma 1, 2, 3 kila tunapokaa mpaka tutakapofikia insha Allah taala mwisho wa kitabu biidhnillah. Babu al-ikhlas wa ihdar an-niyyati fi al-umuri kulliha. Mlango wa kwanza walioanza nao babu al-ikhlas, mlango unaozungumzia ahadith zinazohimiza kuwa na ikhlas, wa ihdar an-niyya, na kuhudhurisha nia fil umuri kulliha, katika mambo yote anayofanya Muislamu. Kwa hivyo hapa wataorodhesha ahadith zinazofungamana na ikhlas. Na mara nyingi wanaovioni hufungua vitabu vyao na mlango huu ili kuwakumbusha wanafunzi umuhimu wa ikhlas katika kazi kubwa wanaoifanya ya kutafuta ilmu. Tafuta ilmu, lakini kumbuka kuwa jambo la kwanza kabisa unalotakikana kulitanguliza ni kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe wafanya kwa ajili ya dunia au kwa ajili ya fulan na allan, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikhlas ni jambo zito sana katika nafsi, lahitaji mtu kupigana sana na nafsi yake ili autakase moyo wake, iwe kila amal anaoifanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kujua uzito wa ikhlas, ikhlas yatakikana katika kila amali, bimaana kila unapotaka kufanya amali Pale ndio inapohitajika ikhlas. Sio kitu ambacho utakuwa nacho moja kwa moja kwa mara moja tu tayari ushakuwa mukhlis. La, ukiswali wahitaji ikhlas, ukifunga wahitaji ikhlas, ukienda haji wahitaji ikhlas, ukitoa sadaqa wahitaji ikhlas. Katika kila amali unaoifanya pale ndio inapohitajika ikhlas yako. Kwa ni jambo ambalo laingia katika kila ibada anaoifanya Muislamu, na ina uzito, yahitaji kupigana na nafsi yako sana, uikandamize nafsi sana na kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala akujalie katika watu wa ikhlas, kwa sababu sio jambo dogo. Wallahu almusta'an. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال، عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنية وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. حديث مبكينا عمر ابن الخطاب رضي الله عنه، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: innamal a'malu binniyya. An-niyya lughatan al-qasd. Niyya katika lugha ni makusudio. Wa shar'an qasdu al-fi'li ibtigha'a wajhi Allahi wa imtithalan li amrihi. Mtu kukusudia kufanya kitendo, katika kitendo chake kile ataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila amali anaoifanya mwanadamu aifanya kwa nia. Yaweza kuwa ile nia ni nzuri na yaweza kuwa ile nia si nzuri, lakini kila amali, innamal a'malu binniya, hakuna amali yoyote anaoifanya mwanadamu isipokuwa ndani yake mna nini? Muna nia. Wa innama limri'in ma nawa, na kila mmoja atalipwa kwa kile alichokinuia katika amali yake. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. الهجرة في اللغة من الهجر وهو القطع ضد الوصل. Hijra katika lugha yatokamana na neno alhajr, na maana yake ni kukata, kinyume na kuunganisha. Wayuqalu alhijra at-tarku. Wa fi ash-shar', na hijra ikitajwa katika sheria kinachokusudiwa mufaraqatu dari al-kufri ila dari al-islam, ni mtu kuyawacha majumba ya ukafiri ya kufru, bimaana akawacha nchi na sehemu ambayo ni ya kufru, akaelekea katika nchi ya Kiislamu au miji ya Kiislamu. Limadha? Khawfa fitna, kwa kuogopea fitna, khauf alfitna, kwa kuogopea fitna, wa talab iqamati din, na kutaka kuisimamisha dini yake kisawasawa. Pengine kule aliko akatazwa kuisimamisha dini yake kisawasawa, kama vile walivyokuwa masahaba Makka, wakatoka Makka ambao wakati ule ilikuwa ni nchi ya kikafiri, Wakaelekea Madina ambayo ilikuwa ni nchi ya Kiislamu wakati huo. وهو المعنى المراد في هذا الحديث، na hii maana ndio inayokusudiwa katika hadithi. ومن معانيها أيضا ترك ما نهى الله عنه، na pia hijra, katika maana ya hijra ni kuacha yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, yule ambaye hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya kuelekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, basi hijra yake kweli atalipwa kuwa amefanya hijra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أي يريدها أو يحصلها، ama yule ambaye hijra yake ni kwa ajili ya dunia anaotaka kuipata, au imra'atin yatazawajuha, au kwa ajili ya mwanamke, pengine yule mwanamke yuko katika sehemu ile, kwa hivyo akafanya hijra kwa ajili ya kwenda kumuoa yule mwanamke, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi hijra yake itakuwa kwa nia ya kile alichokifuata huko. Min fawaid alhadith, katika faida zinazopatikana katika hadithi hii, awalan al-ikhlasu lillahi ta'ala fil amali shartun min shuruti qabulihi, kuwa na ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika amali, bimaana kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala nia katika amal unazozifanya ni sharti katika masharti ya kukubaliwa amali. Kusipokuwa na ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali amali kama ile. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Kwa ili amali yako ikubaliwe ni wajibu, ni lazima kuwe na ikhlas katika kile kitendo unachokifanya. Na hapa yatakikana Muislamu achunge sana na sababu zinazomsukuma yeye katika riaa. Kila sababu inamsukuma katika riaa ajaribu Muislamu, bali ni wajibu juu ya Muislamu kujiepusha na sababu kama ile. Kama kwa mfano katika asri hii tunaoishi kuna hili jambo la taswira, kupiga mapicha. Wengi katika watu leo tuweza kusema wana maradhi, ni ugonjwa, kuwa katika ibada wanazozifanya utawakuta yusawiruna anfusahum, wajipiga picha. Ikiwa yuwasali atamwambia mtu msubiri, ukiniona na sujudu kwa mfano nipige picha, kisha achukue ile picha aitume kwa watu. Nafsi ni dhaifu sana katika suala la ikhlas, kisha juu yake ulete visababishi ambavyo vya kusukuma wewe katika riaa. Hii ni hatari sana. Atakikana Muislamu ajiepushe na mambo kama haya, kwa sababu ya msukuma yeye katika riaa. Hakuna yani jambo lolote ambalo alikusudia mtu katika ibada kuipiga picha kisha akaituma kwa watu, isipokuwa ni watu wamsifu kwa ile ibada anaoifanya, watu wamuone kwa ile ibada anaoifanya. Na hii ndio riaa, hii ndio riaa. Nasallallahu alafiyata wassalama. Na kuna sababu nyingi zinazopelekea watu katika riaa, hatakikana Muislamu ajiepushe nazo. Thaniyan, a'malul mukallafin la budda laha min niyya, fala amala muthabu alayhi illa biniyya.
Amal za mukallafin ni lazima ndani yake kuwepo nia. Kwa hivyo hakuna amali ambayo mja atalipwa kwa amal kama ile isipokuwa ikiwa ile amal ndani yake muna nia. Na nia ndiyo inayotofautisha baina ya ibada na ada. Mfano, waweza kuwa waingia watu wawili wakajimwagia maji katika miili yao wakaoga, lakini mmoja ikawa kuoga kwake ni ibada na mwingine ikawa kuoga kwake ni ada. Ni ibada, kwa mfano aoga kwa ajili ya kujitahirisha kutokamana na hadath kubwa ya janaba, huyu atakuwa kule kuoga kwake ni ibada. Na mwingine akaoga katika sura ile ile, kwa mwili wake mzima amepitisha maji, lakini kwa sababu ni joto, ikawa hii moja ni ibada na ya pili si ibada. Kwa hivyo kwa mtu ili ikubaliwe gosho yake ya janaba kwa mfano, ni lazima wakati anapooga kuna nia katika moyo wake kuwa kile anachokifanya ibada ya kuoga janaba. Kwa mfano, akawa na janaba, akakaa na janaba yake mpaka akasahau kuwa ana janaba, kisha akaingia akaoga kwa sababu ya joto, so kuna joto, acha nioge. Akitoka akakumbuka kuwa yeye ana janaba, atakikana aoge. Ile gosho aliyooga kwa ajili ya joto haimtoshelezi, kwa sababu bado kulikuwa hakuna nini, hakuna nia. Kwa ili ulipwe kwa ile amal unaoifanya, lazima ndani yake kuwepo na nini, na nia. Thalithan, wujubu ikhlas an-niyyati lillahi wahdahu fi jami'i al-a'mali wal aqwal, wajibu wa kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika vitendo vyote unavyovifanya Muislamu na katika matamshi yote unayoyatamka Muislamu. Ni wajibu kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, la yajuzu al-iqdamu ala al-amali qabla ma'rifati hukmihi, haijuzu kwa mtu kutangulia kufanya amal kabla ya kujua hukumu yake. Lianna sihhata al-amal inma takunu bin-niyya, kwa sababu kusihi kwa amali kama ile ni lazima ndani yake kuwepo nia. Wala tasihhu niyatu fi'li shay'i illa ba'da ma'rifati hukmihi, na haisihi nia ya kufanya jambo lolote lile isipokuwa baada ya kujua hukumu yake nini. Kwa mfano, anayetaka kuswali salatul fajri ni wajib juu yake mwanzo afahamu kuwa salatul fajri hukumu yake nini, ni wajib, ni faradhi kwake yeye kuswali salatul fajri, ili akiiswali salatul fajri nia yake iwe aswali swala ya faradhi. Kadhalika anapofunga kwa mfano siku ya Jumatatu na Alhamisi, ni wajib ajue kuwa hukumu ya kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi ni istihbab, ni jambo ambalo lapendekezwa, ili akifunga ajue kuwa kile anachofunga ni saumu ambayo yapendekezwa, wala sio wajib wala sio faradhi. Kwa hivyo kuna umuhimu, bali haijuzu kwa mtu kutangulia kufanya ibada mpaka mwanzo ajue hukumu yake ni nini. Hizi ni miongoni mwa fawaid na faida zake ya hadithi ni nyingi sana, lakini kama tulivyotaja mwanzo kuwa walioandika waandishi kitabu wamechunga al-ikhtisar, kuandika kwa kifupi. Hadithi inayofuata, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. والحديث أخرجه الإمام مسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi hii yasema, inna Allah la yanzuru ila suwarikum, ay la yanzuru ila ashkalikum wa hayatikum adh-dhahira. Allah subhanahu wa ta'ala hatizami sura zenu na namna ulivyo, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, mpana, mwembamba. Allah subhanahu wa ta'ala hatizami hilo jambo. Wa amwalikum, kadhalika pia hatizami mali zenu, kuwa huyu ana nyingi, huyu ana chache, huyu ana kadha, hilo pia alitizami. Kwa nini? Kwa sababu vyote hivi aliyekupa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe huna uwezo wowote juu ya hivi vitu. Yeye ndiye aliyekuumba katika sura uliyokuwa nayo, na yeye ndiye aliyekuruzuku ile mali uliyokuwa nayo. Kwa hivi vitu hana haja navyo Allah subhanahu wa ta'ala kuvitizama. Bimaana sio kuwa wewe una sura nzuri basi utakuwa ni mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kuwa wewe una mali nyingi basi utakuwa ni mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah anachotizama ni nyoyo zenu, nia mliokuwa nazo katika vitendo mnaovifanya. Wa a'malikum, na pia atizama amali zenu. Kwa wale wanaofanya uovu kisha wakiambiwa mbona wafanya hivi, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, hawajui kuna hadithi Allah subhanahu wa ta'ala atizama pia nini, amali zenu. Wala haiwezekani mtu kudai kuwa moyo wake msafi na amali zake mbovu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuwekea wazi, wa inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili kuna pande la nyama, idha saluhat saluha aljasadu kullu, ikiwa pande la nyama kama lile litatengenea basi mwili mzima utatengenea. Lau kama angelikuwa ni mkweli yule anayesema kuwa moyo wangu bwana msafi, na vitendo vyake pia vingelikuwa safi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka wazi kuwa ule moyo ukitengenea basi kiwiliwili chote cha yule mwanadamu kitatengenea. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Min fawaid alhadith, miongoni mwa fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, inna qabula al-a'mal wal-ithabati 'alayha marhunun bisalamati alqalbi wa salahi al-amal. Kukubaliwa amali ili mtu alipwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima hakupatikani huko kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa moyo kuwa salama. Bimaana nia yako iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amali yako iwe ni amali njema. Amali yako unaoifanya iwe ni amali njema, na amali njema ni ile ambayo itaambatana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wengi katika watu utaona wakizungumzia hii aya biqalbin salim, wazungumzia baadhi ya mambo ambayo pia yakusudiwa hapa: moyo uliosalimika kutokamana na hasad, moyo uliosalimika kutokamana na chuki zisizokuwa za maana, wala hazina faida yoyote, wala hazina misingi yoyote. Lakini wengi huwasikii kusema kuwa moyo ambao umesalimika na riaa Ndiyo makusudio ya kwanza ya aya, moyo uliosalimika na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huo moyo ndio utakaomfanya aliyeubeba asalimike siku ya Kiyama. Moyo wake uwe umesalimika kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mengine yafuata. Thania, وجوب الاعتناء القلب وتطهيره من كل وصف يمقته الله عز وجل كالشرك والرياء. Wajibu wa Muislamu kuushughulikia moyo wake kwa kuutahirisha na kuusafisha kutokamana na kila sifa anayoichukia Allah subhanahu wa ta'ala, kama mfano shirk na riya. Awe Muislamu atajishughulisha sana na moyo wake, awe atausafisha. Na wengi kati yetu sisi leo tumeshughulishwa na mandhari zetu, tukasahau nyoyo zetu. Utamwona mtu katika kuvaa kwake, katika kutembea kwake, katika vipando vyake, kila kitu ataka mambo yawe safi kabisa, lakini amesahau. Hii si haramu, lakini ubaya waja kuwa amesahau kile ambacho ni muhimu zaidi kwake yeye kujishughulisha nacho, nao ni moyo wake. Ule moyo kuweka safi, ule moyo kuusafisha. Na hili haliwezi kupatikana isipokuwa kwa mtu anayetafuta ilmu ya kisheria, al-ilmu nafi'. Hii ilmu ndiyo inakuwa sababu ya kumsafisha mwanadamu moyo wake, sababu hawezi kujua kinachomdhuru moyo wake isipokuwa alichokisoma kuwa hiki nimeambiwa cha dhuru moyo wangu. Kwa hivyo usafishe ule moyo wake kutokamana na shirk na riya na maradhi mengineyo ya moyo. Thalithan, hadha alhadithu fihi bayanun liqawlihi ta'ala inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Hii hadithi hii ndani yake yatubainishia maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hujurat aliposema inna akramakum 'inda Allahi atqakum, mbora na mtukufu kati yenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mizan mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake, inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Hii ndio mizani, wala hakuna mizani nyingine. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum 'indana zulfa illa man amana wa 'amila salihan. Kinachotizamwa ni kumcha kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hadithi ni tafsiri nzuri ya hii aya. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.